Habari za saizi wapenzi watazamaji wa NIYOPALU TV. Msimu wa 88 leo ni tarehe 6. E bana, kumenoga sio mchezo. So kilimo tu na mifugo, au sio bwana? Nane nane ukija una enjoy, au sio bwana? Lete watoto zako, mazingira mazuri kama hivi, watoto wanakuja kupata burudani. Hapa pembeni niko na nadhani ni CEO. Mambo vipi?
Safi, habari ya saizi.
Jitambulishe.
Mimi bwana naitwa Haji, ni manager wa kampuni ya Toto Plays ni michezo ya watoto. Tuko hapa kutoa burudani ya watoto kwa msimu wote wa 8 8, na next time tutakuwepo mpaka siku za sherehe za Idi ya kwa ajili ya kuwapa burudani wakazi wa Morogoro. Ya tupo hapa ila tunakutana na baadhi ya changamoto ndogo ndogo kama umeme, umeme ni mdogo sana. Kuna baadhi ya vifaa pale hatujapandisha juu. But next time nahisi wakurugenzi pale na uongozi kwa ujumla watajiandaa kwa ajili ya hilo ili tulete michezo mingi zaidi, kwa sababu michezo mingine haijapanda hapa, lakini watoto wanafurahi na wanaenjoy michezo yetu.
Ya, tunaona watoto wanafurahi sana sana sana. E bana, unawaambiaje tarehe 8 inapofika kwenye kilele?
Tarehe 8 mimi naomba watu waje kwa wingi, kwa sababu tumejiandaa kufanya michezo mingi zaidi, na kuna michezo mingine I hope leo usiku itaingia hapa kwa ajili ya wakazi wa Morogoro.
E bana, ni balaa sana jamani, mnaona, leteni watoto zenu hapa. Wakitaka kuja, labda uwaelekeze watu ambao wanaokuja kuanzia kesho mpaka siku ya kilele.
Ya wanakuja moja kwa moja wanaulizia wanyama ambao Dar es Salaam Zoo. Wanapokuja hapa wataiona michezo yetu imesimama hapa. Nadhani wataenjoy burudani yetu.
E bana, imependeza sana. Hata mimi namleta mwanangu aje enjoy siku ya kilele cha nane nane. Bwana, inabidi tucheki watoto. Mambo vipi?
Poa.
Hamjambo?
Hatujambo.
Marahaba, mnafurahi kuenjoy michezo hapa eh?
Ndio.
Haya, piga kelele kwa NTV. Yes, yes. Nane nane msimu wa 30. Leo ni tarehe 6, siku mbili kabla ya kilele. Aise, watu wanapata furaha kweli, watoto wanafurahi. Faza, kwema?
Kwema kabisa.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Emmanuel Nachingulu kutoka Morogoro.
Eh bana, unajisikiaje kuja na wanao hapa?
Yaani kuwaleta wanangu hapa nimeona ni jambo la furaha sana, kwa sababu watoto wanafurahia mazingira haya ambayo wanapata raha. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa upande wangu. Watoto wangu naona wapo shangwe, wanafurahia, nafikiri na mimi mwenyewe wananishukuru.
Eh bana, umeona wazazi wanaenjoy watoto zao wanavyopata furaha, kwa sababu unakuta watoto wanakuwa shule muda mrefu, na siku kama hii ya kilele cha nane nane kinaelekea kufika tarehe 8, leo tarehe 6, watoto wanazidi kuenjoy. Na maana sio leo tu, kuna kesho, kuna kesho kutwa mpaka siku ya kufunga. Unawaambiaje wazazi wengine?
Nachoweza kuwaeleza wazazi kwamba katika siku kama hii ya nane nane ambayo ni mapumziko na ni sikukuu ya wakulima, ina maana watoto wao wangewaleta hapa ili wapate furaha, angalau hii ni ya muda mfupi. Siku nyingi wanakuwa hapo shule, lakini kwa wanapopata hii siku mbili tatu au ndani ya wiki, wanapata watoto furaha, wanabadilisha yale mawazo ya shule, wanapata mawazo aina nyingine ya kuendelea katika masomo yao.
Eh bana, iko poa sana. Ngoja niwaulize watoto. Marahaba, mambo poa eh? Mbona wewe uingii kurukaruka au wewe mkubwa?